Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mamia ya waumini katika usharika wa Korogwe Kimara hapa jijini Dar es Salaam wameungana na Watanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya kwa taifa. Ibada katika ushirika huu imeongozwa na mchungaji kiongozi Wilbroad Mastai ambaye amewataka waumini wa kanisa hilo kuendelea kumwombea Rais Dr. John Magufuli ili uamuzi anaofanya kwa taifa uzidi kuwa na tija.
Alafu nchi nzima inachimbuliwa. Hatujawahi kuona vitu kama hivi. Huyu mtu anaitwa Magufuli, Mungu amkumbuke na vizazi vyake kwa ajili ya nchi hii. Huwezi kupendwa na kila mtu, huwezi kabisa. Na tena maadui zako wanakuwa na kelele sana. But if you are performing and delivering and transforming, because transformation kwenye eneo la maendeleo hasa miundombinu, nchi hii haijawahi kuwaza. Yaani kuwaza kuna siku kutakuwa na njia ya kupitisha treni za umeme.
Sambamba na hayo, mchungaji Mastai amewataka waumini kuendelea kuchukua tahadhari ili nchi iwe salama dhidi ya virusi vya Corona.
Nasema pamoja na kusema tunachukua hatua ya kimama haimaanishi tuwe miscellaneous. Bado ni lazima kuchukua tahadhari zote zile za kujikinga.
Kwa upande wake, mbunge wa Kasulu Vijijini Augustine Vuma ambaye amehudhuria katika ibada hiyo amewasihi waumini kuendelea kuliombea taifa hususan katika uchaguzi ujao ili nchi izidi kuwa na amani.
Ili Mungu aendelee kusimamisha viongozi ambao wanasimamia maslahi ya Watanzania. Mungu yule yule tuliyemwomba 2015 akatupa viongozi imara, tumsihi tena akapate kutupa viongozi ambao watasimama kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo wamesema uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli kuruhusu ibada ziendelee kumeondolea hofu na kuwafanya waweze kurejea katika shughuli zao za kukuza uchumi.
Tunaamini kabisa ni Mungu amemtumia kwa ajili kwanza kututia moyo kama Watanzania, kwa sababu tulikuwa tuna hofu, tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa tunaogopa, lakini baada ya rais wetu kusimama na kusema kwamba tusiogope, tusiwe na hofu, twende tumkimbilie Mungu, kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Rais amefanya kitu cha maono na kitu cha kimungu zaidi. Ameweza kutufanikisha hata sisi wenyewe kutupa ile imani. Maana yake tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa tumelose kabisa confidence.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.